Limetokea katika kijiji cha Kilinga ambapo mama mmoja aliyetambuliwa kwa majina ya Mary Richard Mushi, majira ya mchana akiwa nyumbani na shughuli zake aliweza kupigwa na kitu chenye ncha kali ambacho baadaye kilibainika ni shoka katika maeneo ya kichwani na kupoteza damu nyingi na kufa kwenye eneo la tukio. Marehemu amepigwa na kijana anayetuhumiwa kwa jina la Moses Latiaeli Palanjo ambaye ndo alikuwa akiishi naye, na wana wiki tatu tangu wameanza kuishi pamoja kama mke na mume. Ni tukio limetufedhehesha, limetuhuzunisha, na hasa tukio hili limetokea kipindi hiki cha majira ya Christmas na mwaka mpya. Tuliongea na baba wa kijana anayetuhumiwa kufanya jambo hilo, na baba huyo mzee Latiaeli Palanjo alisema hapakuwa na ugomvi kati ya wawili wao, na hata leo asubuhi walivyoamka walikunywa chai pamoja na wakaendelea na shughuli mpaka baba alipoamua kuchukua, huyo kijana alipoamua kuchukua shoka na kumpiga mkewe. Mimi nimetoa maelekezo kwa vyombo vyetu vya usalama na zoezi hili tunaliongoza wenyewe mpaka kijana huyo apatikane akiwa hai au akiwa amekufa. Kwa hiyo jitihada zinaendelea za kumtafuta, lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Arumeru na haswa wa kijiji cha Kilinga kata ya Songoro waendelee kuwa wapole na waiachie serikali na vyombo vya usalama tufanye uchunguzi, na sisi tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana ili kwa mtuhumiwa akamatwe apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Wa kidini huyo ni mwimba nyimbo za tu na nyimbo, kwa sababu ukiangalia majina yake hata kwenye mitandao ya kijamii yeye huyu anatumia Moses Lebaba. Kwa hiyo ukiangalia Moses Lebaba ni mtu anajihusisha na nyimbo hizo za Injili na shughuli nyingine kama hizo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tunaamini tutafanikiwa na tutakwenda vizuri.